Tuko hapa na Brother Sudi ambaye tulimtafuta na tumemtafuta kweli kweli, yani mpaka tumeamua sasa tufike mazingira yake ambapo anakaa. Tuko naye hapa atuambie kitu gani ambacho kimefanya siku ile aondoke, na sisi tulimtafuta kwa ajili ya kufanya interview baada ya kile kocha wa KR1 alichokisema. Je, ni kweli? Brother, mambo vipi?
Safi kabisa, salama kabisa ese.
Kwema kabisa. Bana, siku ile ulikimbia ama ilikuwaje kuwaje?
Hapana, sikuweza kukimbia, na mimi huwa kawaida yangu huwa siwezi kukimbia kwa sababu mimi ni mwanamichezo. Kwa hiyo kuna michezo, kuna kufungwa na kushinda. Basketball always iko hivyo.
Kabla ya mchezo kocha KR1 ulimfuata ukawa unatamba kweli kweli. Nini ambacho ulichomwambia?
Hayo ni maneno tu ya kimichezo kumtoa mtu kisaikolojia. Umeona bwana, ni kweli nilimfuata nikamwambia bwana Bwaxi. Bwana Bwaxi ni kocha mzuri na ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa hiyo lazima kutikisana kidogo bwana na kuchangamsha game ili iweze kunoga kabisa. Ila wanajua shughuli ya Leaders Basketball Club tangu ianzishwe kwenye D ligi, inapoanza game zake zote huwa lazima wafike final au nusu final.
Umeona ujumbe wake. Je, na wewe una lipi la kumwambia?
Ujumbe wake nimeuona. Ni kwanza kabisa napenda nimpongeze. Kiukweli amecheza game nzuri, game ya kuvutia na ameweza kutufunga, ila namtahadharisha awe makini sana katika game zinazofuata. Nadhani kuna play off tunaweza tukakutana huko, kwa hiyo asije akabweteka na hiyo game moja kwamba ameshinda Leaders Basketball Club. Still sisi bado tunajipanga, tuko vizuri, na tangu tuone hiyo game tulivyofungwa tumeweza kwenda kurekebisha, na mpaka sasa tunarekebisha, tuone wapi tulipokosea ili tuweze kupata ushindi katika kila game zote zinazokuja.
Ilikuwaje siku hiyo mkafungwa? Changamoto ilikuwa nini? Wapinzani walikuzidi wapi?
KR1 waliponizidi mimi, kwa kweli wachezaji wangu kidogo walikuwa wamelala na walikuwa wazito kwenye defense. Kwa hiyo tumeliona hilo, tupo tunalifanyia kazi, wategemee mambo makubwa sana KR1. Nataka niwaambie this is Sudi Black. Huwa hataki masiara kwenye game. Kila game yeye kwake ni final. Ongeleni kwa ushindi, ila msitegemee tena kushinda kwa Leaders Basketball Club.
Unaambiaje mpinzani ambaye unaenda kukutana naye?
Mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye kiukweli kwa ujumla bado sijamuona kwa game yake hata moja tangu regular season ianze hii mpaka sasa. PTW ambao ni ABC ndogo bado hajacheza game hata moja. Kiukweli inaniwia kigumu na sijajua wachezaji wake wakoje. So tena kucheza game nzuri, lakini nawaambia kabisa kwamba ushindi ni lazima kwa